Naitwa Joseph Modest Mkude kwa wilaya Ileje. Leo tumewakamata na kuwashikilia wahamiaji haramu kutoka Somalia 6 na wabebaji watatu, jumla 9. Kama serikali ya wilaya, hili jambo ni haramu, kwa hiyo tunachukua hatua dhidi yao. Hatua dhidi yao ni kuchukua hatua za kisheria kwa kupitia ofisi yetu ya uhamiaji ya wilaya na mkoa, lakini wale wengine tunakuwa tunashikilia na tutachukua hatua kuhakikisha swala hili tunalikomesha kabisa. Wanawabeba kwa kutumia vyombo vya usafiri, bodaboda, pikipiki. Cha wageni au wahamiaji hawa ni sio kikubwa sana. Kama wakizuiwa kutoka wilaya zingine za jirani, basi manake hawatafika hapa. Watakapopenya kufika hapa, ujue tunawakamata hapa. Na tukiwakamata hapa, ujue wamepenya kutoka wilaya zingine. Kwa hiyo sio swala kubwa sana, isipokuwa lipo mara kwa mara kwa hawa wachache. Zaidi tuliwakamata zaidi ni 6, au wengine kutoka Kongo kule huwa wanakuja na watoto na nini, nao pia huwa tunawashika hapa. Zamani walikuwa wakipata ruhusa kuingia nchi jirani ya Malawi. Ni sasa kule hawana ruhusa hiyo. Kwa hiyo wakifika wanakwama, wakikwama tunawakamata.
Pamoja na Waethiopia hao 6, pia kuna Watanzania watatu ambao wote tumewakamata pamoja na hizo pikipiki 3. Na watu wote hao tumewakamata na tunao. Tumewachukua maelezo na lakini bado tunaenda kuchukua maelezo zaidi ya kina kwa hasa wale wa Tanzania tu, ili tuweze kujua ni nani waliwatuma na walikuwa wanawapeleka wapi, lakini kwa kifupi tupate kujua mtandao mzima wa uhamiaji haramu katika hii kanda yetu ya kusini huko. Kwa wananchi ni kwamba waendelee tu na wao kutusaidia katika shughuli hii, kwa sababu swala hili la uhamiaji haramu si la idara ya uhamiaji, ni la wananchi wote, kwamba watusaidie katika kudhibiti katika maeneo yao, wanapoona mgeni waendelee kuwazuia kama hivyo walivyofanya.